Na mara baada ya kuangazia matokeo hayo ya mtihani wa kidato cha nne, sasa tuelekee mkoani Iringa ambapo shule ya sekondari ya William Lukuvi iliyoko tarafa ya Pawaga wilayani Iringa imefungwa kwa wiki moja na wanafunzi zaidi ya 100 kurejeshwa nyumbani baada ya bweni moja la wavulana kuteketea kwa moto jana mchana.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Mgimwa amesema moto huo uliwaka kwenye bweni hilo wakati wanafunzi wakiwa darasani na hivyo wanafunzi kunusurika kwenye maafa hayo, ingawa hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Matukio ya kuungua moto katika majengo ya shule hiyo ya William Lukuvi bado ni kitendawili kwa uongozi wa mkoa wa Iringa na wazazi wenye watoto wanaosoma shuleni hapo, ukizingatia kuwa hii ni mara ya tatu kwa shule hiyo kushika moto. Kwa mujibu wa mwalimu Mgimwa, wakati wanafunzi wakiwa darasani, wananchi waliokuwa mashambani waliona moshi mwingi eneo hilo na kutoa taarifa shuleni.
Ndio aliyetustua kwamba mbona bweni limeshika moto. Tulipotoka wote tukaenda mbio, tukakuta bweni kweli linaungua. Moto ulikuwa umejaa dari nzima, halafu ulikuwa nusu kwenye floor. Kwa hiyo tukaanza taratibu na za kuzima kwa kutumia vifaa vya asili, mchanga na maji. Tumejitahidi kuzima wa pale chini kwenye floor, lakini wa kule kwenye dari ukawa ikashindikana.
Diwani wa kata Ilolo Mpya Fundi Mihayo amesema kuwa vitu vyote pamoja na mali za wanafunzi 64 waliokuwa wanalala bweni hilo vimeungua na kuwaacha wanafunzi wakiwa hawana hata matandiko ya kulalia.
Baadaye wanafunzi wameingia kuangalia, kujaribu kuangalia mali zao zilizokuwa ndani, hakuna, akakuta kila kitu kimeteketea. Kwa hiyo kumeteketea magodoro kama 64 ambao kuna wanafunzi 64 walikuwa wanalala hapa kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu, lakini pia madaftari yote yameteketea na mali nyingine zote zimeteketea. Kwa hiyo hakuna kilichookolewa kwa kweli cha msingi.
Basi tukaenda tukikimbia ili kwa lengo la kwenda hata kuokoa kidogo, lakini ikashindikana sababu ya moto ukawa umesambaa bweni zima. Kwa hiyo uwezekano wa kuokoa haukuwepo kabisa.
Akitangaza uamuzi wa kuifunga shule hiyo, kaimu afisa elimu wa mkoa wa Iringa Nasibu Mengele amesema hatua hiyo itatoa nafasi kwa uchunguzi kufanyika na kuandaa mazingira ya kulala wanafunzi hao punde watakaporejea shuleni.
Kwa hiyo tumeona kwamba basi afadhali tufunge wiki hii moja tu kwa ajili ya maandalizi ya kuandalia vifaa vyao vile ambavyo vimepotea pale. Kwa hiyo kwa siku ya Jumamosi tarehe 4 tutafungua shule, Jumatatu tayari tutaingia madarasani kuanza kusoma kama kawaida. Sawa wazazi?
Hadi tunaondoka kwenye eneo la tukio, chanzo cha moto huo bado hakijajulikana kama ni hitilafu ya umeme au imesababishwa na wanafunzi wanaotumia umeme kupasi nguo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na